Mama sawa? Nini shida mama? Nini shida?
Angio suite ni ugunduzi na tiba ya upasuaji wa mishipa ya damu iliyo katika ubongo bila kufungua fuvu la kichwa. Tiba hii hutolewa kwa watu wenye umri kuanzia miaka 10 kwa kupachika vifaa vya kisasa katika mwili na kuweza kufanya upasuaji bila kufungua fuvu la kichwa.
Kwa hiyo tunaposema angio tunamaanisha ni mishipa ya damu. Suite ni kichumba au kama tunavyosema theater, ambapo vifaa vyote vinavyohusika kwa matibabu ya hayo vinakuwa huko. Kwa hiyo ni chumba maalum kimetengwa maalum kwa ajili ya operation za namna hiyo.
Tiba hii hutolewa kwa watu wenye maradhi ya kiharusi ama stroke pamoja na maumivu makali ya kichwa.
Unajumuisha rika zote, inamaanisha vijana kuanzia miaka 10 kwenda mbele, na pamoja na watu wenye shida ya stroke au kiharusi, watu waliopata maumivu makali ya kichwa ambayo hajawahi kuyasikia. Hiyo inakuwaga ni dalili mojawapo wa kusema kwamba inawezekana ni aina fulani ya damu ambayo imevilia kwenye ndani ya ubongo, ambayo madhara makubwa yanaletwa na shida ya hivyo vivimbe vya mishipa midogo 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 ya damu ndani ya ubongo.
Tangu kuanzishwa kwa tiba hii zaidi ya wagonjwa 15 wamepata matibabu, huku wanaume wakiwa na idadi kubwa katika kupata matibabu haya. Punde baada ya upasuaji nimepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wagonjwa ambao hapo awali walisumbuliwa na maumivu makali kwa muda mrefu, ambayo sasa yamepatiwa mwarobaini.
Yaani kwa natembea tu nikasikia ni kama mtu alinichoma misumari kichwani. Sasa ile misumari inapokezana pokezana nyuma, mbele, katikati, yani huwezi ukashika sehemu moja. Yaani inapokezana sana kama mtu anakuchoma sindano kila saa. Basi ndo mume wangu tukaenda Lugalo. Lugalo akasema hatumwezi, tumpeleke Mwananyamala. Kakaangu mimi akasema hapana, asiende Mwananyamala, aende direct Muhimbili. Ndo nikaletwa hapa. Nashukuru Mungu nilipatiwa matibabu na nikawa niko vizuri.
Mpaka Jumatatu hii hapa niliingia kwenye chumba cha upasuaji asubuhi. Kufikia mida ya saa 10 ndo nilijikuta nipo wodini. Hapo walikuwa washamaliza kila kitu. Kwa hiyo sasa baada ya hapo ni kutembea, ilikuwa ni mazoezi ya kutembea tembea na dawa, sindano hizi za maumivu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kidogo na afadhali.
Daktari anasema wapo ambao hawawezi kupata matibabu haya kama vile wenye majeraha ya moto, watu ambao wana matatizo ya moyo pamoja na matatizo katika mishipa ya damu.
Kwa mazingira ambapo tunapita, kama kuna shida ndio hatuwezi kufanya. Na nyingine kama mtu ana moyo wa umetengenezwa ambao hauko sawa sawa, kwa hiyo tunaita congenital anomalies. So inaweza kuwa kwenye moyo, inaweza kuwa kwenye mishipa ya damu, na inaweza ikazuia hizo catheter kwenda mpaka kwenye ubongo. Hao ni watu ambao hatuwezi kuwafanyia upasuaji wa namna hiyo.
Kulingana na maelezo ya daktari, tiba hii ambayo hutumia teknolojia ya kisasa hugharimu takriban shilingi milioni 20 kwa kila mgonjwa ikilinganishwa na nchi nyingine ambapo gharama za matibabu haya ni zaidi ya dola 10,000.
Hii tiba ni mpya na inagharimu pesa nyingi kutokana na teknolojia inayotumika ni ya kisasa zaidi. Kuna vifaa ambavyo kwenye nchi zetu za Kiafrika hatutengenezi, vinatengenezwa kwenye dunia ya kwanza, ambapo kwanza lazima uvinunue na uvilete. Gharama zako zile za kununua mara nyingi ni ghali sana.
Pale unapohisi maumivu ya mara kwa mara ni vyema kumwona daktari, lakini pia kujiepusha na matumizi holela ya dawa za maumivu.